Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Amen. Leo tuna matangazo manne ya ndoa, mbili ikiwa ni mara yake ya kwanza na mawili ikiwa ni mara yake ya tatu na ya mwisho, na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Muhoro Kamau na dada Salome Charity Ngoa. Ndugu anaishi Kitengela katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Timothy Kamau Muhoro na mama yake ni marehemu Pamela Lijodi aliyekuwa mkazi wa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Majengo Mombasa katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Rogers Ngoa Kiwoi na mama yake ni Martha Wanjala Ngoa wa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Furaha Kahindi Charo na dada Neema Nixon Safari. Ndugu anaishi Mumangani Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa kwa Upanga Mere Malindi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kahindi Charo Chome na mama yake ni Margaret Mwenda Kalume wa Mumangani Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Katangani Sabaki katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kisiwani Sabaki katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Nixon Safari Charo na mama yake ni Margaret Chana Yongo wa Katangani Sabaki katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kibokoni. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Yoshafat Kisuya Mdogo na dada Catherine Anyango Owuor. Ndugu anaishi Sabatia katika gatuzi la Vihiga. Alizaliwa Sabatia katika gatuzi la Vihiga. Baba yake ni marehemu John Mdogo Kisuya na mama yake ni marehemu Elizabeth Lwenya Malesi aliyekuwa mkazi wa Sabatia Vihiga katika gatuzi la Vihiga. Dada anaishi Polyview Kisumu katika gatuzi la Kisumu. Alizaliwa Kabras South katika gatuzi la Kakamega. Baba yake ni marehemu Henry Eric Owuor na mama yake ni marehemu John Nambua Muswa aliyekuwa mkazi wa Kabras katika gatuzi la Kakamega. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mago. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Johnson Kahaso Charo na dada Alice Tabu Chiwaya. Ndugu anaishi porini Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kaptuku Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Charo Nzai Kombe na mama yake ni marehemu Kadzo Charo Nzai aliyekuwa mkazi wa Kaptuku Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Kikambala katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Taru katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu James Kiwaya Mbui na mama yake ni Pombe Kiwaya Mbui wa Taru katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mtwapa. Na hapa tuko na kadi la mwaliko na linasomeka kama ifuatavyo. Miss Alice Chiwaya and Mr. Johnson Charo, together with their parents, cordially invite the company of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church headquarters to share in our joy on the occasion of our wedding ceremony to be solemnized on Saturday, 3rd August 2024, as from 10:30 a.m. Pre-wedding party shall be held on 2nd August 2024 at Mukuru Village, Taru, as from 11 a.m. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi nne, tunaomba kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu ili hao maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao mapya wanayoyaendea. Amen. Amen.